Ebana, Mzee Yusuph hatimaye amechafua hali ya hewa kwenye mitandao zetu za kijamii. Ni moja kati ya clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao zetu huko, inazidi kutrend time baada ya time. Inahusisha suala zima la Mzee Yusuph kukataa ujauzito. Moja kati ya story ambayo inawachanganya watu wengi sana na kuwashangaza pia kwamba kwa nini mzee wetu amekuwa mzee watoto kiasi hiki. Bwana bwana, na nitoe tu pongezi zangu nyingi kwa wale wote ambao nimeona mnadropisha comment zenu pale mkiwa pole wanawake ambao Mzee Yusuph kapata bahati ya kuwaoa. Bana, kwamba da mna moyo sana nyinyi kina dada. Mzee ana matukio huyu bwana. Juzi kati tuliona pia Mzee Yusuph akijinadi na akitangaza pia kwamba muda wowote huenda akamuoa Adida kutokea Wasafi FM pale kwenye kipindi cha Mashamsham. Sasa tumekuwa tukisubiri pia kuona hiyo ndoa itatimia muda gani, na yeye anasema amekuwa na mahusiano kitambo hiyo, so kuna vitu viliwavuruga kidogo wakaachana, lakini alituahidi kwamba atamtuliza tu na ataweza kumuoa. Lakini tena mzee wetu huyu huyu Mzee Yusufu bwana alitupiga na kitu kizito kwa kutangaza kuacha muziki wa taarabu na kuirudi kwenye upande wa dini, yani kuipambania dini yake mpaka pale ambapo mauti utamkuta. Bwana bwana, Mzee Yusuph ni kama alikuwa hajagundua kwamba life linazungumza nini huku mtaani. Na uzuri Mwenyezi Mungu huaga na majaribu yake, huwa anapenda kuwajaribu watu wake, yupi ambaye anaweza kuvumilia hiyo time ambayo ni hard time kwenye maisha yake. Mzee Yusufu bwana, hali ya maisha ilimnyosha kisawasawa. Mke wake alifunguka hadharani kwamba ilifikia time sasa hali ikawa ni patashika, ikabidi mzee arudi tu kwenye mziki wa taarabu. Akaona we Mungu, sasa mbona umenileta huku alafu kama umekuja kuninyoosha hivi kijana wako. Mimi nafikiri mzee wetu kama alikosa uvumilivu hivi, au unaona vipi ndugu yangu? Unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kunijuza kile ambacho unafikiri kiliweza kutokea. Of course pia tumeenjoy, naweza nikasema hivyo bwana, kwa sababu moja kati ya tukio zuri ni namna ambavyo Mzee Yusufu amekuwa na userious sana na hizi mambo. Sijui niweke vipi, lakini mzee bwana amekuwa na drama mingi sana bana. Kweli mziki una drama nyingi sana. Mimi nilijua drama ni kwenye Bongo Flava tu, kumbe hata upande wa pili. Unajua mfalme Mzee Yusufu bwana, sasa hivi kwenye modern taarabu amebaki yeye tu ndo anazungumziwa. Na kwa bahati mbaya ile time ambapo alijitoa kwenye game la mziki wa Bongo Flava pale tu alipozima data taarabu kumlazi Bongo Flava tena da mie. Bana, hapo ndio matatizo yalipoanzia. Bana, taarabu ikawa imepoa kinoma noma. Sasa bwana, tuachane na hizi story. So hizi nilikuwa nakukumbusha tu mambo yake baadhi ambayo yamekuwa yanatufanya sisi tujisikie raha. Pale unapomzungumzia Mzee Yusufu bwana, jikuta una smile sana. Kuna binti ambaye inadaiwa kwamba Mzee Yusufu bwana amekuwa naye kwenye mahusiano muda mrefu, na moja kati ya taarifa nyingine pia ni kwamba mzee wetu amekuwa anahusishwa sana kutoka na hizi bebezi, unajua totos fulani hivi za hapa na pale, lakini imekuwa ni silent killer, unajua zile bana. Sasa kwa bahati mbaya time hii ni kama mzee wetu bwana kayakanyaga, unajua bana. So ni kama kayakanyaga fulani hivi, kwa sababu huyu binti ameonyesha kutokuwa tayari kuchezewa na Mzee Yusufu. Kwanza anadai kwamba amepewa ujauzito na Mzee Yusufu mwenyewe, alafu mzee amekuwa kama analeta janja fulani hivi bwana we. Sasa hii ni baada ya kushutumiwa kukimbia ujauzito wa DJ aitwaye Mona Lisa. Huyu DJ bwana anaitwa Mona Lisa. Kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika, ama kwenye hii video clip ambayo imepostiwa na Maimartha, unamsikia huyu dada akilalamika Mzee Yusufu kumpatia ujauzito na kuacha kupokea simu zake. Lakini kwa nilivyogundua hapa, ni kama Mzee Yusufu hakujua kama huyu binti ni mjamzito, ama alijua ndio maana akaacha kupokea simu zake. That's why pia huyu mwanamke anasikika akimwambia kwamba umekuwa hupokei simu zangu muda wote, ama kwa sababu mimi ni mjamzito. Na Mzee Yusufu anauliza kwamba kwa hiyo wewe una mimba? Bwana noma sana. Sasa ukimtizama Mzee Yusufu anavyoshangaa hapa, tumeshindwa kupata jibu. Sometimes unakuta huenda brother alijua kweli kwamba binti ana mimba, that's why akaamua kumute simu zake Kitu kingine maybe alikuwa hafahamu, ila alikuwa amekata tu mawasiliano kwa sababu labda ilitokea wakapita siku mbili tatu, anzeni aendelee na maisha yake, lakini kwa bahati mbaya vitu vikawa vimeweza kuhappen, yeye akawa hafahamu, na leo ameshangazwa na binti huyu alipomwambia kwamba mimi ni mjamzito na nina mimba yako. Una maoni gani kwa Ustazi? Bwana. Sema Ustazi anaupigia mwingi sana bwana. Dini inaruhusu mzee wetu, au sio? Basi endelee kuongeza wengine ili mradi uweze kuwalea tu. Tunasubiri ndoa yetu kwa Dida Shaibu. Mimi ni Samba, hii hapa ni Hot Chamber.